Akija mwenyekiti wa COTU Brother Reverend Chebii.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Dr. William Samoei Ruto, tunakushukuru sana kwa maana nafikiri hii ni mara ya tatu kuwa katika mkutano ya wafanyakazi. Inaonyesha moyo wako, inaangalia walio wanyonge na wale wengine pia ambao wamefanikiwa. Na kabla sija sema kitu, alafu nikaribishe mwenyewe ambaye ni Secretary General of COTU, maana President ni guest of honor katika mkutano huu. Na mimi nimeona nyinyi watu ya Vihiga na wale wafanyakazi ni watu wazuri sana, na mimi najua Mungu nyinyi sana, hakuna mkutano mwingine umekuwa kama hii. Mungepigia Mungu makofi kwa sababu ya hiyo. Asante. Wacha nisimamishe wale Secretary Generals ya COTU wote muone, wasimame. COTU officials, simama mahali ulipo. Your Excellency, unaweza ona nyuma, unaweza ona hawa watu. Hawa ni watu ambao tumefanya kazi pamoja na wewe. Na watu ya Vihiga, si mnampa makofi yetu hawa? Hamuna makofi nyinyi? Your Excellency yangu, nataka kusema hivi, vile ume na Dr. Francis Atwoli, nilipokuja hapa, huyu gavana ya hapa aliniambia alikuwa na akupate, Mungu aongee na moyo wako ili national event ikuje katika mahali hapa. Kwa hivyo najua wewe umefanya vizuri kulete kuongea na Dr. Atwoli, tukaita board ya COTU na tukakubaliana pamoja, ndio sababu tuko hapa. Lakini Your Excellency, apart wewe kupenda iletwe hapa, wengine wanauliza kwa nini imekuja. Sababu ya sisi kukuja hapa ni kwa sababu kwanza tunakuheshimu na tunaheshimu hii county ambaye Veteran Trade Union imetoka hapa kuliko county. For example, Your Excellency na Dr. Atwoli, Agrimenya inatoka hapa. Hii ni veteran. Joseph Mukala anatoka hapa. Huyu ni veteran ya hapa. Honorable Mwanji anatoka hapa. Brother Rajab Mondi ni veteran anatoka hapa. Katumanga ile ya NAT anatoka hapa. Wasike Ndombi anatoka hapa. Alafu Mheshimiwa Omido anatoka hapa. Sasa kwa sababu ya hiyo heshima, Your Excellency, ndio umefanya vizuri. Mukala aliwacha hiyo kazi kuretire kwenda kwa serikali 2001. Ndivyo Dr. Francis Atwoli akachukua vile vile, anatoka sehemu hii. Kwa hiyo unaona watu 10 come from Western. Dr. Atwoli amefanya vizuri kwa kazi ile. Tumerudisha yeye na wafanyakazi wamerudisha. Sasa na unajua yeye si mtu rahisi, ni mtu ambao Mungu amempa neema. Mahali yeye ako ILO, president ya watu kila sehemu.
Kwa hivyo, Your Excellency, sisi tunafurahi kukaa na wewe pamoja na hii watu. Na mimi nataka tukaribishe Dr. Francis Atwoli, kama unajua hiyo jina, yeye saa hii from 2001, by the grace of God, is the longest serving veteran of trade union. Na tunashukuru Mungu kwa neema hiyo. Ningefikiri mnapiga makofi nyinyi. Yes. Sasa yeye vile vile ni mtu mzito katikati yetu. Yeye ako na mtoto ya mwaka moja. Katikati yetu yeye ni ako na mama mdogo kuliko sisi. Kwa hiyo sio mtu rahisi vile unafikiria. Kwa hiyo takaribisha yeye, ni mtoto yenu, ametuchunga, amechunga wafanyakazi ya Kenya yote. Makofi kwa nyinyi ambao mnakaa hapa. So Your Excellency, hii team ni team kali. Na kwa hiyo Mungu akubariki kwa kukuja. Na jambo lingine naomba kwa unyenyekevu ni ile ya kuna kampuni inaitwa Hela, ametoroka na pesa ya wafanyakazi ya mwaka yote, ameenda ng'ambo na manyumba imefungwa na watoto waende kwa shule. Your Excellency, through Dr. Francis Atwoli, ninaomba kwa unyenyekevu tusaidie kwa sehemu hiyo. Tupige makofi kwa Dr. Francis Atwoli. Thank you, sir. God bless you.
Thank you.
Thank you. Thank you.
Weka juu kidogo. Thank you very much, Reverend. Watu wafupi ni hatari sana. Anaenda mpaka anasema vile nilivyo, mpaka anafanya watu wote dunia mzima wanajua ya kwamba, na ni kweli mimi, na ndio kwa sababu mkanirudisha kwa tamu nyingine ile mtoto wangu asikose maziwa. Your Excellency, before I go on salutation, we have Honorable Fred Omido,